Warumi 4:10.
Kitabu ni cha Warumi 4:10 inasema hivi: Aliyehesabiwaje basi alipokwisha kutahiriwa au kabla hajatahiriwa? Si baada ya kutahiriwa, bali kabla ya kutahiriwa. Na Bwana Yesu abariki maandiko.
Enda next kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 12.
Kitabu ni cha Waefeso 6:12 inasema hivi: Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Na Bwana Yesu abariki maandiko.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Basi asiyenijua jina, naitwa Bishop Flora Vienda Adwar. Na zaidi ya yote nimeokoka na mpenda Yesu. Nalifurahi siku ya leo kwa kuwa Bwana amenikomboa na ameniweka huru mikononi mwake. Ninasikia nikiwa na amani. Bwana Yesu apewe sifa. Basi neno la Mungu linasema ya kwamba kupigana kwenyu sio katika mbali. Sema amen. Kichwa chetu cha leo ni kumshinda muovu shetani. Sema amen. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa siku ya leo ambapo Bwana ameweza kututetea na Mungu ameweza kutupigania katika ufalme wa Mungu. Wanadamu wetu wa leo wanataka wapigane katika vita vya damu na nyama. Hawangoji ya kwamba Mwenyezi Mungu awapiganie. Maana aliyesimama katika andiko la Mungu siku zote hupiganiwa na Yesu Kristo. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Maana huyu ni Paulo alikuwa anazungumza maneno haya. Watu wengi wameishi katika kupigana vita vya midomo. Watu wameishi kupigana katika vita vya mwili. Maandiko yanasema katika kupigana kwenyu isije ikawa kupigana katika mwili na damu. Wacha tupigane katika Kristo. Wacha tupigane katika mkono wa Bwana. Maana wanayepiganiwa na Kristo kwa wakati wote wanakuwa washindi. Wanayepiganiwa na Kristo siku zote wanasimama. Wanayepiganiwa na Kristo siku zote wanapata amani. Bwana Yesu apewe sifa. Unapopiganiwa na Kristo. Na tena kitu kingine mpendwa, usiwahi kubali ya kwamba mnapozozana na mtu na mtu akwambie nimekuachia Mungu. Jua amekuachia moto usiyezimika. Heri akuachie akwambie nimekuachia dada fulani, lakini asikwambie nimekuachia Mungu. Maana wanayepiganiwa na Mungu hakika siku zote wao ni washindi. Wanayepiganiwa na Mungu siku zote wamesimama. Wanayepiganiwa na Kristo siku zote wanaenda katika mwenendo ambao ni wa Mungu. Sema amen. Ole wako wewe ungali unapigana vita vya damu, ambaye unataka kumwaga damu, ambaye unataka matusi mabaya, ambaye hautaki kulaumiwa. Wewe siku zote uko mtakatifu. Heri upigane vita vyako na Kristo. Waliyepigana vita na Kristo walimaliza mwendo wao salama. Waliyepigana na Jehova walisimama katika neno la Mungu. Waliopiganiwa na Kristo siku zote walitembea katika mwangaza, hawakutembea katika mahali pa giza. Siku zote walifanyika kuwa kichwa, hawakufanyika kuwa mkia. Wewe uliyesimama katika neno la Mungu, wacha piganiwa na Kristo. Hata lile jaribu ni nzito, wacha Bwana akupiganie. Hata kama umekata tamaa, wacha Bwana akupiganie Yesu Kristo. Sema amen. Maana unapopiganiwa na Kristo hakuna wakati utajuta, hakuna wakati utalia. Maana vita vya Kristo ni vita vya ajabu. Anakupigania hata waliopanga kukumaliza. Bwana anaingilia kati, anasimama, anajua na mtoto wangu, sitamuacha akapigwa na shetani, sitamuacha akazimia, wala sitawachwa akawezwa. Ukubali upiganiwe na Kristo ili kwamba ukaweze kushinda. Wacha kupigana vita vya damu na nyama. Unapopigana vita vya damu na nyama, hakuna mahali ambapo unaenda.
Ni vita vya Kristo. Kuna mahali ng'ambo unavuka, kuna mahali ya kwamba unainuliwa, kuna mahali ya kwamba unafunguliwa, kuna mahali ya kwamba unainuliwa, kuna mahali ambapo unapenya. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Vita vya Kristo siku zote ni nzuri. Vita vya Baba vya kupiganiwa ni mzuri. Hata licha utakuwa katika hali ya mahututi, utakaposema ninahitaji maombi ya Mungu initetee, pale ambapo utakuwa upo, maombi itakutetea. Maana siku zote njia zako zimekuwa kamilifu, maana njia zako zimekuwa nyeupe kama theluji. Hakuna mahali umetenda mabaya, umekuwa ni mtu wa kukubali na kuungama. Basi wewe ni mtu wa kupiganiwa na Kristo, wewe ni mtu Mungu kukupigania. Hata licha umechoka na maisha, lakini ukimtegemea Kristo, yeye atakupigania. Hata licha umekata tamaa, ukisema mimi sina kazi, Mungu anasema yeye atakupigania na atakulisha kama ndege wa angani ambapo hawajui wajalima, lakini Bwana anawapigania kula kwao, maana Mungu anawatetea katika kila jambo. Wewe mpendwa uliye mahali hapa katika nyumba ya Mungu, wacha kuangalia utakula nini, wacha kuangalia utasoma watoto wako watasoma aje, wacha kuangalia nitalipaje nyumba. Wacha upiganiwe na Mungu, wacha Mungu akupiganie. Mkristo tupiganiwe na Mungu, Mkristo tusimame machoni pa Bwana. Wacha Mungu awe dereva, wacha Mungu awe mshindi katika maisha yetu. Sema amen. Ukiona imefika mahali unasema mimi wacha nijaribu plan B. Plan B, utachukua kisu, uchukue mawe, uende ukapigane vita. Vita vya maandiko si ya kupigana na mawe. Vita vya maandiko si ya kupigana na mapanga. Vita vya maandiko si ya kupigana na mdomo. Vita vya maandiko wewe ni kusimama katika kipengele cha Yesu Kristo. Wacha mguu wako na mkono wako na mdomo wako ukutetee. Wacha mwambie Mungu, sina silaha yoyote, sina vyote ambavyo nimevibeba, lakini najua Baba yangu uliye juu mbinguni, ninajua wewe unanipigania katika uzito nilio nayo, wewe ndio utanipigania. Sina mtu nitamwendea, ila ni wewe utasimama nami. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati mtu hufika mahali unasema kwamba hata huyu Mungu nimemuomba sana, sio ni haja nipeleke shida zangu kule, mimi nitasimama kivyangu, ninaweza kujipigania na peke. Hakuna kitu dada yangu, ndugu yangu, unaweza kujipigania peke yako. Wacha Kristo akupiganie. Unapomuhusisha Kristo katika shida zote unazozipitia, basi Mungu atakupigania. Unapomuhusisha Mungu hata ni katika kazi unayofanya, ukimweka Mungu ndani, Baba anatengeleza njia pasipokuwa na njia. Maana vita vyako kila siku unapiganiwa na Mungu. Sema amen. Unayemtegemea mwanadamu akupiganie, basi una shida. Unayetegemea mikono yako zipigane, basi wewe uko na tatizo kubwa. Unayetegemea mume wako atoke kwa nyumba akusaidie vita vya maji na majirani, una tabu. Bwana Yesu apewe sifa. Kubali Kristo akupiganie, maana aliye na jawabu yako yote ni Mungu. Anayekutumainia, aliyoweka kituo ndani mwako ni Yesu Kristo. Maana maandiko yananiambia katika kitabu cha Zaburi ambaye ni 34 mlango wa 7, inaniambia kwamba malaika wa Mungu hufanya kituo na kuwazungukia wale wamchao na kuwaokoa. Maana unaposimama katika kipengele cha Mungu, basi yeye anaweka kituo ndani mwako, yeye anakupigania. Hata wakikuja na njia 7, Mungu anawatawanisha. Hata ukikuja na njia ngapi, Mungu anawatawanisha. Maana wewe ni mtu wa Mungu, siku zote unapiganiwa na Mungu, siku zote unamkimbilia Bwana, anakuwa mshauri mwema, anakuwa mwalimu mwema katika maisha yako. Sema amen. Kusimama katika kipengele cha Kristo ni jambo la maana. Usije ukapotokwa katika njia ya shetani. Shetani anaweza kukuiba katika maneno mabaya. Shetani anaweza kukuzamisha mahali pabaya. Mdomo unaweza kunena maneno mengi mabaya, lakini wakati Mungu anasema basi na leo iwe, Jiulize, je, unaweza fanya nini? Unaweza sema kwamba kwa huu mlango mimi nimechoka katika plot ambayo ninaishi, mimi nimechoka mahali hapa, nataka hata nitoke. Mimi nikipata pesa mimi nitahama, mimi nikipata pesa mimi nitaondoka. Wakati pesa imepatikana, landlord akikwambia sasa ondoka, unaanza kuleta mambo mengi, unasema sikukuwa nimejipanga, na bado ulijitangaza wewe mwenyewe. Uache upiganiwa na Mungu, uache Jehova akupiganie, uache Mungu akupangie, uache Baba akutetee, uache upiganiwa na Jehova. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Piganiwa na Mungu, usipiganiwa na mwanadamu. Mwanadamu atafika mahali mikono itachoka, lakini aliye juu mbinguni hatachoka. Unapomwachia shida zako kwake atakupigania, unapomwelekeza machoni pako atakutetea. Piganiweni na Mungu, sema amen. Wacha Mungu atupiganie. Hata hiyo ndio unaililia, mwambie Mungu akupiganie. Hata watoto wanaposumbuka, mwambie Mungu akupiganie. Kila jambo mweke Mungu mbele, mwambie Baba unipiganie, maana nimetembea, nimejaribu katika mwili wangu, lakini mimi nimeshindwa. Lakini Baba uko juu mbinguni, unasema kwamba utanipigania. Nitakapokuita Jehova Masi, wewe utasimama pamoja nami. Wacha upiganiwe na Mungu, wacha ukitetewe na Mungu, wacha Baba akutetee, wacha Mungu akupiganie. Vita sio vyako. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Vita si vyetu. Vita vya shetani ni kumpiga shetani kwa maombi. Hautachukua kidi. Joluo ukiwacha kama kidi. Ikinyali kao kidi, to ijalo nataka kupigana na shetani. Utamweza. Kenda kwa maombi. Mwambie Mungu, Baba, nimesimama mahali hapa. Licha nimesimama katika majaribu mengi, lakini najua kunipigania ni wewe Mungu. Najua kunitetea ni wewe Mungu. Angalia Paulo na Sila walikuwa gerezani, lakini walisimama mahali pale katika maombi. Waliangalia watakimbilia wapi, licha wako ndani ya kecha, lakini walimuita Mungu, wakamwambia Bwana utupiganie, Bwana utuondoe mahali hapa. Naye katika maombi yao Mungu aliweza kuwapigania na akawaondoa. Wewe unataka kupigana na mtu, wewe unataka kupigana na shetani, hautatoboa. Unakunja ngumi upigane na mzee wako, unakunja ngumi upigane na mtoto wako, unakunja ngumi upigane na jirani. Wacha upiganiwe na Mungu. Sema amen. Wacha tupiganiwe na Mungu. Usiwe mwepesi ndani ya hasira, bali uwe mpole. Katika neno la Mungu linasema uwe mpole. Mtu wa Mungu siku zote yeye ni mpole. Mtu wa Mungu siku zote si wa kutoa mikono. Mtu wa Mungu siku zote amenyenyekea. Mtu wa Mungu amesimama, maana anajua anayempigania ni Mungu, sio mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Wacheni tujifundishe kupiganiwa na Mungu. Tujifundishe kupiganiwa na Mungu. Usipigane vita vya madawa. Usipigane vita vya kufunga mwingine. Usipigane vita vya kuomba kinyume na mwingine. Usipigane vita ambayo haitampendeza Mungu. Simama mwambie Bwana nitetee, maana najua vita si vyangu. Najua baba yangu huko utanipigania. Wananilinda mawe utanipigania. Wananidunga mkuki utanipigania. Ndani ya nyumba yangu utanipigania. Ndani ya usemi wangu utanipigania. Unajua hata usemi ni mzuri, mwachie Mungu akupiganie. Maana unaweza kuwa ni mtu wa usemi, kinywa chako kinazoea kunena mambo mabaya. Unajua kinywa kikizoea kunena mambo mabaya, hata utajua kwamba uko kanisani. Maana kinywa ilikishazoea, imezoea kutamka maneno mabaya mabaya. Utasikia uko kanisani, lakini umetamka mambo mabaya, na utajua kwamba umemuudhi mwenzako. Basi Mungu anasema kwamba tuache kwamba hata mengine tufundishwe na Mungu. Unapokuwa kanisani mwambie Mungu, sasa Baba, kivuli changu kimeingia kanisani, mwili wangu umeingia kanisani, wacha Baba unipiganie. Hata usemi utoke kwako. Sema amen. Ni ngumu sana watu wengi Kusema kwamba Mungu nitapiganiwa na Mungu. Watu hutaka kujipigania, na imerudisha watu wengi nyuma, imefunga maisha wanadamu wengi, maana kwamba umetaka kujipigania wenyewe. Imeharibu hata mji wako, ni kwa sababu ya kutaka kujipigania mwenyewe. Peke yako wewe hautaweza, lakini unamhusisha Mungu katika vita ulivyo navyo, basi Jehova atakupigania, maana yeye sio mwepesi wa hasira. Jinsi wewe ni mwepesi wa hasira, yeye ni mwepesi wa huruma. Yeye atakuonea huruma, ataangalia hata kwamba nataka kupigana na mzee Ambenge. Ambenge akiwachilia ngumi amenimaliza, lakini nikimwachia Mungu atamuweza. Basi mahali pale mtu wa Mungu inastahili tujifundishe kwamba tuache kupiga, tupiganiwe na Mungu, tusijipiganie wenyewe. Hata katika midomo zetu uache kupigana wewe mwenyewe.
Yesu, namusifu mimi.
Namsifu Yesu, Oh, Kijito.
Haleluya. Bwana, Bwana,
Mimi nizame, mimi nizame, ili nisafishwe, nisafishwe. Damu ya Yesu. Oh, oh, oh. Woo.
Bwana, Bwana, mimi nizame humo, nisafishwe. Mimi, oh, mimi nisafishwe, mimi nisafishwe. Mayandalala katala bajaka, mayandelele babosi.
Heshima na adhama Bwana ni zako.
Bwana, Bwana, Bwana,
Utukufu e Bwana ukurudie wewe pekee,
wastahili,
uliyejivika heshima iliyo juu. E Bwana,
wastahili,
tunakuadhimisha siku ya leo, tunasema pokea utukufu wote.